Kuna mambo ya msingi sana ambayo ningependa wanachama wayafahamu kuelekea katika mabadiliko haya kwa sababu kumekuwa kuna uelewa tofauti tofauti, watu wakitaka kujua klabu itakuwaje, mali za klabu itakuwaje, kuhusu mtaji wa klabu utakuwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema ni highlight vitu vya msingi ambavyo ni kama vitano au 10 ambavyo ni vyema sana wanachama wakavielewa na kuvizingatia. Kitu cha kwanza kwa mfano,
Naam.
klabu ya Yanga ambayo imeanzishwa mwaka 1935 kama klabu itaendelea kubaki kama ilivyo. Tumeelewana jamani? Itaendelea kubaki kama ilivyo. Kitakachofanyika ni kwamba klabu ya Yanga yenyewe itafungua kampuni ambayo kampuni itakuwa ni tofauti na klabu. Hiyo klabu itabaki na uongozi wake ambao utakuwa ni wanachama, utaweza kumchagua rais wake, utaweza kuchagua viongozi wa Excom, utaweza kumchagua katibu mkuu wake ambao watabaki kusimamia klabu hii kama klabu. Alafu hiyo klabu baadaye ndio inakuja kufungua hiyo kampuni. Hiyo kampuni ndio sasa itakuwa na management yake tofauti. Kwa hiyo kitakachofanyika baada ya kuwa imefunguliwa kampuni, klabu ya Yanga ambayo ni klabu ya wanachama itatoa wajumbe watano wa kuingia kwenye ile bodi ya kampuni ambayo imeanzishwa. Tumekubaliana kwamba kwa sababu klabu ya Yanga ndio itakuwa ni mmiliki kwa asilimia nyingi kwenye kampuni itakayoanzishwa, ndio maana yenyewe itatoa wajumbe watano wa bodi. Alafu wawekezaji wao watatoa wajumbe wangapi? Wajumbe wanne ambao watakuingia kwenye bodi kuunda ile bodi ya kampuni mpya. Kwa hiyo basi ile kampuni itakayokuwa imeundwa itakuwa na uongozi wake. Uongozi wake wa juu utakuwa ni bodi ya kurugenzi kama zilivyo makampuni mengine. Bodi ya kurugenzi. Bodi ya kurugenzi yenyewe itaweza kumwajiri mtendaji wake mkuu ambaye atakuwa ni CEO. Akishaajiriwa na huyo CEO ndiye atakuja kuajiri wafanyakazi wengine wote ambao watafanya kazi chini ya ile kampuni. Ile kampuni itakuwa inafanya kazi gani? Ile kampuni itakuwa inasimamia uendeshaji wa timu na biashara zote zinazohusu michezo. Kwa maana yake ni kwamba klabu ya Yanga haitadili tena, klabu kama klabu ile klabu mama haitadili tena na shughuli za mchezo na biashara zinazohusiana nini? Mpira.
Mpira.
Hii kampuni ndio itakuwa inafanya kila kitu kinachohusu nini? Uendeshaji wa mpira na biashara zote zinazohusu nini? Zinazohusiana na mpira. Kingine ambacho wanabidi wakijue kwamba hii kampuni itakayoanzishwa itakuwa inaendesha biashara ya mpira kwa niaba ya ile klabu ya Yanga, huku ikiwa kwamba klabu ya Yanga itakuwa ina umiliki wa asilimia 51 wa hisa kwenye ile kampuni itakayokuwa imeanzishwa. Kitu kingine ni kwamba utawezaje sasa kupata nafasi kwenye ile bodi ya wakurugenzi wa kampuni ambayo itakuwa imeanzishwa? Ni kwamba nafasi za kwenye ujumbe wa bodi zimetengwa katika portion nne. Ni kwamba mwekezaji au kikundi cha wawekezaji ambao wataweza kununua hisa ambazo zitakuwa na thamani ya asilimia 12.25 unapata nafasi moja kwenye bodi. Kwa maana yake ni kwamba ukifanya asilimia 12.25, 25, ukifanya mara nne maana yake utapata asilimia 49. Kwa maana yake ni kwamba tunategemea kwa upande wa wawekezaji watakuwa wana maximum wajumbe hawa wanne. Kwa hiyo wakishakuwa na wajumbe wanne ukajumlisha na wale watano ambao watatoka kwenye klabu ya Yanga unapata wajumbe wangapi? 9. Wajumbe watakaoingia kwenye bodi kwa upande wa Yanga watapatikanaje? Mapendekezo ya kamati ya transformation yamesema kwamba kwa sababu klabu ya Yanga itabaki kama ilivyo, wamesema ni bora Yanga yenyewe ichague rais. Kwa kutakuwa kuna rais wa klabu. Wanachama wenyewe watachagua wajumbe wa Excom. Kwa hiyo kutakuwa kuna Excom. Alafu wanachama wenyewe watachagua nini? Katibu mkuu. Kwa hiyo kutakuwa pia na katibu mkuu na wanachama wenyewe. Kwa hiyo wajumbe wa bodi watakaoingia kwenye hii kampuni watapatikanaje? Rais wa klabu ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa kudumu ya bodi ya wakurugenzi. Namba 1. Katibu atakayechaguliwa pia na wanachama atakuwa ni mjumbe wa pili wa kudumu kwenye bodi ya wakurugenzi.
Wakurugenzi.
Kwa maana yake hapo tutakuwa tumepata wajumbe wangapi? Tutakuwa tumebakiza wajumbe watatu. Hao wajumbe watatu watapatikanaje?
Watatu.
Klabu ya Yanga kama taasisi kupitia sasa mkutano mkuu wake ndio wenyewe watachagua wajumbe wengine watatu watakaenda kuungana na hao wajumbe wa kudumu wawili, ili katibu na rais, ili kusudi waweze kupata wajumbe watano kutoka kwa upande wa Yanga.
Watachagua ni wawili watano, wawili, katibu na rais. Tano wa Yanga.
Alafu wakienda kule na upande wa wawekezaji ambaye atakuwa na sifa ya kufikisha angalau hisa asilimia 12.25, wakiwa wanne, maana yake wanafika wajumbe 9. Kwa bodi ya wakurugenzi ya hiyo kampuni itakaanzishwa, wao wenyewe ikishakuwa bodi na wajumbe 9 ndio watakaokaa sasa na kuamua kumchagua mwenyekiti wa bodi yake. Kwa hivyo ndio Muundo wa hii kampuni mpya itakavyoanzisha. Kwa hiyo baada ya hapo ile bodi mpya ndo itakayomwajiri nini, mtendaji mkuu chini ya hiyo kampuni, na mtendaji mkuu ndiye atakayekuja kuajiri wafanyakazi wengine wote ambao watamsaidia kuendesha ile kampuni ambao watakuwa wanafanya biashara ya mpira na biashara hiyo, watakuwa wanafanya uendeshaji wa timu na biashara zote zinazohusu nini, zinazohusu mpira.
Ile kampuni. Timu.